Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwenye zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tupo na Diva the Boss na Ask Me a Question. Baada ya kuwa jana ameruhusu maswali mengi kweli kweli. Nimeshasogezea yeye anakwambia, kuna mtu amemwambia kwamba Diva wewe ni mzuri kweli kweli, na akasema kwamba asante, lakini mimi mwaka huu lazima niende Uturuki nikatengeneze kidogo shape. Kwa hiyo maana yake huu mwaka Diva the Boss ana mpango wa kwenda Turkey kwenda kutengeneza shape, na anasema kwamba anatamani kuwa kama Zari the Boss Lady. Kwa hiyo unaona kumbe Zari the Boss Lady kuna watu ambao anao inspire kweli kweli, kuna watu ambao wanatamani shape lake wengi. Miongoni mwa wadada ni Diva the Boss. Yeye anakwambia lazima huu mwaka aende Turkey, anajichanga changa aende Uturuki akatengeneze shape ili afananie kama Zari the Boss Lady. Lakini kuna watu wanamuuliza hapa, kwa nini unapenda sana kuanika mahusiano yako kwenye mitandao ya kijamii? Akamwambia kwa unataka nianike wapi? Kwa shangazi yako, babako? Lakini kuna mwingine akamuuliza kwamba huwa una enjoy sex mara ngapi kwa mwezi? Vitu kama hivyo. Lakini kuna huyu mwingine anasema kwamba Wasafi wakija Zenji, mbona wewe hupendi kuja? Kwa nini Wasafi walipokuja Zenji wewe haukuonekana na wala unaonekana hupendi kuja Zenji? Unasema kwamba boom, amka usingizini bro, hukuniona au unajizima data? Hukuniona Zanzibar au unajizima data? Unasema kwamba how do you like to be comforted when you are sad or upset? Diva anaulizwa kwamba how do you like to be comforted when you are sad or upset? Lakini Diva the Boss akamwambia kwamba I cry a lot while upset cause na deka deka sana, yani yai mayonnaise, but with the tears I would love a hug, a pinch with the candles, kisses, cuddling is better. So kwamba and locking myself in a room is 100% my comfortability I get. Kwa maana yake anaweza kwamba unakuwaje sana faraja hapa ambapo unakuwa na huzuni au kuna mtu amekuzingua haupo sawa. Yeye anakuambia huwa analia sana, Diva the Boss anadekadeka sana, yani mayai mayonnaise, but when tears would love a hug. Pia anatamani kuwa apate kumbatio, abembelezwe, adekezwe, wambusu busu sana. Afu yeye huwa anapenda kujifungia kwenye chumba peke yake ili kuwa na faraja, kujifariji mwenyewe, awe stable. Huyo ndo Diva the Boss akiwa bored anakuwa na maamuzi hayo. Unasema by the way live from USA, anasema kwamba what a good, what a good, kwa sauti ya Calypso. Kwamba by the way I live from USA. Huyu anasema kwamba Diva, unajua mapenzi ya sasa hivi kwa asilimia 90 ni ya uongo tofauti na ya zamani. Diva the Boss akamwambia kwamba miaka 80 sio zamani hiyo ipi, hiyo ipi? Mimi naona yako sawa, sema tu generation hii kamera zinaumbua sana na teknolojia, sema haya mapenzi bwana, kuna mtu sahihi imagine anaumia kisa kapenda sehemu na alafu haelewi, so bora uhai tu ndugu yangu. Mapenzi ya siku hizi ni changamoto kweli kweli, mapenzi ya siku hizi ni shida mno. Kwa Diva anakwambia mapenzi bado ni yale yale, sema sasa hivi kidogo na mitandao inachangia sana mapenzi ya watu kuharibika na kutodumu kama zamani. Kwa siku hizi mitandao hizi, mwanamke wako anashinda mitandaoni, anaangalia wenzake, anakuwa tamani mpaka maisha ya mitandaoni, anajikuta anaona wewe sio mwanaume bora. Wasema kwamba nakupenda na kukuombea mema siku zote mamangu. Diva sio kwamba ya Rabbi, may God answer your prayers baby. Thanks means a lot for me. Wasa kwamba sio huna usingizi, DM itakuwa inaumbea. Huyu akasema kwamba yani wewe acha tu. Anasema what kind of music do you like, Diva the Boss? Anasema kwamba anapenda R&B and hip hop. Your promise is the world and I fell for the it. Anapenda kweli kweli. Anasema kwamba Diva the Boss unapenda kula nini? Diva anasema kwamba anapenda kula ndizi. Ni hatari hii. Wanasema kwamba anapendaga sauti yako inanifanya nasinzia. Diva anasema kwamba thank you. Wanasema kwamba kati ya promise na surprise unapenda nini? Diva anasema kwamba napenda surprise, sipendi promise. Wanasema kwamba kipi unapendelea kufanya ukiwa peke yako nyumbani weekend? Wanasema kwamba napenda kulala sana. Napenda kulala mno kwa sababu ndio kitu pekee ambacho nakipenda nikiwa alone. Wanasema kwamba akaja muuliza kwamba what made you so happy in the past 2 weeks?
Akasema kwamba mapenzi, kwamba ni vitu gani ambavyo kilikufanya uwe na furaha, uwe vizuri kwa wiki mbili ambazo zimepita. Akasema kwamba mapenzi. Diva akasema kwamba huyu akamwambia kwamba my only one star I have. Nakupenda sana sana. Diva akasema awe. Huyu hapa akaja akamuuliza kwamba Diva the Boss, Zari the Boss Lady ni role model wako? Anasema kwamba I just love her but dash dash. Kwamba anampenda sana lakini akiweka dash dash, huenda alitaka kusema kwamba sio role model wangu, lakini umesema unataka kwenda kufanya kuchonga shape kama la Zari the Boss Lady, kwa hiyo ndio maana watu tunahisi anaweza kawa na role model wako. Unasema unapenda nini haswa kutoka kwa mume wako? Anasema kwamba anapenda macho yake, so adorable. I like her is, anasema kwamba I like his ears, so adorable. Unasema kwamba why do you block me on WhatsApp? Anyway, I just love you and I get inspired the way you live your life. Anasema me, my WhatsApp, oh, back on track, renewed. Kwamba mimi ni block WhatsApp. Kwamba I like, so kwamba I like and I love the way you are talking. But mostly nakuombea udumu kwenye your marriage. Asa kwamba thank you. Asema Diva, wewe ni mtoto wangapi kwenu? Maana unadeka sana. Akacheka. Asa kwamba wanakupenda sana, wako pamoja na wewe mpaka utakapopata usingizi. Anasema nakupenda wewe Diva. Diva akasema same same, nakupenda pia, by the way nakupenda ziko nyingi, siwezi jibu wote, ila wamewakilisha wale ambao wanaonipenda. Anasema Diva nakupenda sana, ni vile tu your missus him siwezi sema sana. Sema kwamba keep it going baby. Anasema kwamba ile ofisi pale Mwanga tu wa ghorofa ya tatu ni yako. Diva akasema kwamba ndio. Wasi kwamba Diva, nothing but I can't hide to say you are my all time crush. Bongo kuna peace kali sana, you are number one. Diva akasema kwamba thank you. Wasi kwamba maneno ya mtandaoni yashawahi ku disappoint hata siku moja hadi kugombana na mpenzi wako mpaka mkaachana? Diva the Boss akajibu, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitasimulia matendo yako yote ya ajabu, nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimba jina lako wewe uliye juu, kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako. Kwa maana umenifanyia hukumu na haki, umeketi kiti cha enzi ukihukumu kwa haki. Umewawekea mataifa na kuangamiza umdhalimu, umelifuja jina lao milele na milele. Zaburi 9:1-5. Kuwa na moyo wa shukrani kwa Allah. Diva anajibu kwa namna hiyo. Wanasema will you be able to love me, but I don't have money and I really love you Diva the Boss. Wanasema kwamba hello, I just be happy. I would you I reply to this, I love you. Wanasema kwamba Diva, you are still married? Anasema yes. Wanasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba top 3 wasanii wa anasema kwamba unapenda mwanaume mfupi au? Anasema kwamba mfupi mno, mfupi no, kimo cha wastani, ajue kupigana tu. Anasema kwamba Diva the Boss nakupenda kweli kweli, mimi nakukubali sana bwana. Weka comment hapo chini